Bwana, mambo vipi? Kama ambavyo mnamuona huyu ni mwanangu ameweza kulala hapa. Mimi nilikuwa nje tu huko, nikawa nimeingia hapa nikakuta leo anazungumza mambo fulani ambayo kiukweli sikutegemea kama anaweza akazungumza katika usingizi na katika hali ya kulala kama hivi. Mara nyingi sana huwaga anazungumza vitu na vinatokea kwa hapa nyumbani, lakini leo amezungumza kuhusu mambo ya nchi hii ya Tanzania. Kawataja viongozi na viongozi aliowataja ni viongozi wengine ambao tayari wapo serikalini, lakini kikubwa zaidi amemtaja Tundu Antipas Lissu, amemtaja Askofu Josephat Gwajima, amewataja na wanaharakati wengine wengine ambao wamekuwa wakizungumza kuhusu masuala ya maandamano kama kina Mange Kimambi na wengine wengine wengi sana ambao hata mimi mwenyewe siwajui. Lakini kitu kilichonishangaza ni pale ambapo ameanza kuwataja viongozi na kuanza kuzungumza mambo ambayo yatakuja kutokea katika taifa hili. Mara nyingi sana anapokuwa amelala kama hivi usiku, huwaga anazungumza tu mambo ambayo yatatokea yani kesho yake. Kwa mfano kama mimi nikilala hivi na mama yake pamoja na yeye, tukishtuka mida kama ya saa 8 hivi, huwaga anasema mambo ambayo yatatokea kesho, kwamba kesho tutakula ugali na mboga fulani, na kweli unakuta tunakula ugali na hiyo mboga ambayo amehitaji. Lakini pia huwaga anasema, baba, kesho utaenda mjini utakutana na mtu yupo 1 2 3, na kweli nikienda mjini nakutana naye. Kwa hiyo ni kama ana roho fulani hivi ya unabii na huwaga anaona maono. Sasa maono yake yeye anayaona tofauti na sisi watu wazima. Yeye anaona afu anaanza kuyasema hapo hapo. Sasa wakati leo niko nje nikawa naingia hivi ndani, ndo nikawa nasikia anayasema mambo makubwa sana juu ya taifa la Tanzania. Kiukweli imenishangaza sana kwa sababu sikuwahi kufikiria. Sasa nataka nikuoneshe jinsi gani ambavyo alikuwa anaongea ili wewe mwenyewe uende ukajithibitishie vile vitu ambavyo alikuwa anaviongea. Na tukumbuke kabisa kwamba huyu ni mtoto ambaye ana miaka 2 sasa hivi na nusu. Na haya ambayo anayaona tulijaribu kumpeleka kwa mchungaji, mashehe, tukiamini kwamba labda pengine ni majini, labda ni mapepo. Lakini viongozi wenyewe wa dini wameshindwa kutujibu. Anasema kwamba hii ni karama ambayo mtoto huyu amezaliwa naye. Na ni tukitaka kweli tukiangalia, mimi kama mzazi wake naamini kwamba kweli ni karama, kwa sababu kabla hajazaliwa, kuna vitu fulani vilikuja katika ndoto. Vilikuja katika ndoto vilikuwa vinaniambia mtunze sana huyo mtoto. Kama ambavyo unaona kabisa kwamba nywele zake sio nywele za kukua. Yaani nywele zake hizo ni hivyo hivyo tangia anazaliwa. Wakaniambia mtunze sana huyu mtoto, usije kujaribu kumnyoa nywele zake. Yaani ukiachana na ule mnyoo wa kwanza wakati anazaliwa, ila usije kumnyoa tena nywele zake. Oh, mimi nikapuuzia. Kuna siku bwana nikataka nimnyoe. Mtoto yani alilia, mtoto alichemka, tukazani anaoma, tukampeleka hospitali tukijua ya kwamba labda pengine itakuwa tu ni ugonjwa. Kwenda hospitali tunaambiwa kwamba hana ugonjwa wowote. Sasa bwana, nikawa nimekumbuka ile ndoto niliyoota ya kwamba hatutakiwi kumnyoa na hatukummalizia. Kwa hiyo nikawa nimejua kabisa kwamba huyu mtoto ni mtoto wa hatima, yani hatakiwi kabisa kunyolewa nywele zake. Kwa hiyo sasa nataka nikusikilizishe hiyo video uweze kusikiliza kile kitu alichokuwa anakizungumza, alafu wewe uniambie kwa mtazamo wako, je, hichi kitu alichokizungumza ni kweli? Kwa sababu kataja kuhusu kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kataja kuhusu Dr. Josephat Gwajima kwamba atakuja kuwa nani. Yaani nataka uyoto uende ukasikilize hapa ili uweze kwenda kujionea kile ambacho mtoto huyu kikweli amenishangaza. Mimi nilikuwa nje. Sasa naingia ndo nakuta anazungumza. Na hatujawahi kuzoea kabisa kwamba eti mchana kama huu jua kabisa linawaka alale kama hivi aanze kuzungumza. Kwa sababu tushazoea mimi na mama yake tuna usiku saa 8 ndo huwaga anazungumza. Kwa hiyo huwaga tunampakata, tunasikiliza, tunasikiliza, tunasikiliza. Baya kama ambalo linataka litukute anatuambia. Kwa hiyo amekuwa ni msaada sana kwetu na amekuwa msaada sana katika hii familia. Kwa hiyo mimi leo nimeenda kukuletea kwa sababu alikuwa anazungumza mambo ambayo yatatokea katika taifa hili la Tanzania. Yaani kuanzia leo hii tarehe 12 mwezi huu wa 10. Na nataka niende nikakusikilizishe kile ambacho amekisema huyu mtoto, na tukumbuke yupo usingizini. Yaani yupo usingizini na anasema hayo mambo yote, na nataka twende ukamsikilize kidogo ili uweze kuona kabisa kwamba ni kweli hichi ninachokisema au ni uongo.
Sasa nataka uende ukasikilize kile kitu ambacho anakizungumza. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu bonyeze alama ya subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia Cone Online TV. Cone Online TV sio chombo cha habari, bali ni media ambayo sisi kama familia huwa tunaitumia kwa kuleta habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimekaa kama story, hadithi pamoja na mambo mbalimbali. Sasa ngoja niende nikakuoneshe kwanza jinsi ambavyo ilikuwa. Mimi nilikuwa huku nje. Nilikuwa huku nje kama ambavyo unaona. Sasa ndo nikawa naingia hivi ndani, nikawa naingia ndani ndo namkuta hapa amelala, ndo anazungumza hayo maneno ambayo alikuwa anayazungumza. Sasa labda pengine uone kidogo, alafu baadaye sasa utaniambia wewe, je, una mtazamo gani kuhusu huyu mtoto? Una mtazamo gani? Sasa ndo kama huyu hapa hivi amelala.